Jioni ya leo nitakwenda na ibada ya kweli. Tuseme hilo neno ya tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa pamoja nasi jioni hii. Tunapokuja mbele zako, tunaomba utufungue uelewa wetu, tuelewe ibada, tukuabudu katika roho na kweli. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ibada ni tendo la kuonyesha heshima sana kwa Mungu au kwa miungu. Ibada. Na kwa tafsiri hiyo sasa, kabla tujaendelea, utaona tu kwamba hakuna mtu asiyefanya ibada, kulingana hata na somo la mchungaji lililopita. Kila mtu anafanya ibada, ila tofauti ni ibada gani mtu anafanya. Kwa hiyo hayupo mtu ambaye atasema mimi sina ibada yoyote, itakuwa sio kweli. Ni kipi anachokionyesha heshima sana? Basi hiyo ndio ibada. Kwa hiyo ibada ni tendo la kuonyesha heshima sana kwa Mungu au kwa miungu. Lakini mbili, ibada ni nyenzo kuu ya mawasiliano kati yetu na Mungu muumbaji au miungu. Kwa hiyo katika ibada kuna mawasiliano, kuna kufanya mawasiliano kati ya mtu na kile anachokiabudu na kile anachokipa heshima na kile anachokionyesha kicho. Sasa na kwa ibada tafsiri hiyo sasa, ibada hii inaweza kufanywa na mtu binafsi au kundi la watu. Maana yake ni hii: kundi la watu linaweza kuchagua kufanya ibada kwa Mungu. Kundi la watu linaweza kuchagua kufanya ibada kwa miungu. Lakini pia mtu binafsi anaweza kufanya ibada kwa Mungu, mtu binafsi anaweza kufanya ibada kwa miungu. Ni swala la nini? La uchaguzi. Na uzuri wa ibada ya kweli haishurutishi, ni uchaguzi. Lakini kabla ya uchaguzi tunakuelekeza kwa Mungu anayestahili kuabudiwa, ili ufanye uchaguzi sahihi kuelekeza ibada yako kwa Mungu wa mbinguni. Leo hii hapa duniani watu wanaabudu vitu vya ajabu. Unakuta kuna watu wanaabudu ng'ombe, wanaabudu mbuzi, wanaabudu nyuki, wanaabudu miti, wanaabudu vinyago, wanaabudu nyanya, wanaabudu hela, wanaabudu mke, wanaabudu mzazi, wanaabudu kwa mapokeo na kadhalika. Uchaguzi wako utumie vizuri. Ni swala la uchaguzi. Katika kitabu cha Yoshua 24 fungu la 15 kinaweka ridhaa ya uchaguzi kwamba unachagua unayemtumikia. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni Mungu ambaye Waamori, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa kati yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani kanisa? Natamani iwe ni uchaguzi wako. Natamani iwe ni uchaguzi wa kila mtu ambaye anatufuatilia katika ibada hii. Afanye uchaguzi wa kumchagua Mungu wa mbinguni, Mungu wa kweli. Lakini basi kuna makundi mawili tu ya wanaoabudu. Ibada hii ina makundi mawili tu ya waabuduo. Kundi la kwanza na kundi la pili yote yanatajwa katika kitabu hiki cha Mwanzo 4 fungu la 3 hadi la 5. Kwa haraka nitapita ili twende mbele. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukafanyaje kanisa? Ndio kile pasta anatuambia. Kwa hiyo ukiona mtu amelima matuta kwenye sura kuna shida, hayatoki. Sasa msiangalie wazee.
Hao ni watu wana amani zote hapo walipo. Na hata hivyo matuta yenye shida si yanaonekana. Kwa hiyo wito wa ibada ulitolewa hapa kwa vijana wawili. Habili akafuata ibada ile, Kaini akafanya ya kwake. Na kutokana na hilo sasa, utofauti wa mwitikio huo wa ibada ya matoleo, kukajitokeza makundi mawili. Kundi la kwanza, kundi la Habili. Habili anawakilisha watu wote wanaofanya ibada katika roho na kweli kwa kumwabudu Mkombozi, yaani watu wanaoamini kuokolewa kwa imani na wala si kwa matendo. Hawa ni watu ambao hawajivunii matendo yao. Najenga majengo, nanunua magari, natoa kwa wingi. Hawajivunii hayo. Ni matendo ya ibada, lakini kama hayatokani na hayatoki ndani ya moyo. Pastor anatumia vitendo vizuri. Kama hayatoki ndani ya wapi? Hayo ni matendo ya dini, sio ibada ya kweli. Kwa Kaini anawakilisha wasiojivunia hayo, wanaosikiliza na kuyaamini yote yanayoagizwa na Mungu kuhusiana na ibada na kuyatekeleza bila kujali gharama yoyote ambayo watakutana nayo katika kutekeleza ibada ya kweli kwa Mungu wa mbinguni. Ukiona kuna gharama unaiogopa kumpa Mungu ibada, kuna shida. Kwa mfano, umehubiriwa habari za kweli kuhusiana na amri 10. Umethibitishiwa kwa mafungu ya Biblia. Kutoka 20 wamekufunulia, Torati 5 wamekufunulia, vifungu vingine vyote wamefunuliwa, Sabato umeonyeshwa, mavitabu ya mapokeo ya kule yanayothibitisha Sabato ni Jumamosi umefunuliwa. Lakini na moyoni mwako wewe ni shahidi, dhamiri yako inatetemeka kabisa, unasema kwa nini mimi sikujua ukweli huu mapema? Unapoulizwa kwa nini sasa usibatizwe, usijitoe kwa Kristo, ukamwamini, ukafanya ibada ya kweli, unasikia sasa mume wangu atasemaje? Sasa unajua mimi nimeolewa, mume wangu, sasa mke wangu, sasa wazee wangu, sasa viongozi wangu. Unaangalia gharama badala ya kuangalia Mungu wa kweli ambaye anakuita kumfanyia ibada. Kundi la Habili haliangalii gharama, iwe ni mateso, iwe ni kwa mali, iwe ni kwa wakati, iwe ni kwa namna iwayo yote, maadamu anayewaita ni Bwana kumfanyia ibada, kundi hili halioni shida kumpa Mungu ibada. Amen. Kama ambavyo ninyi hamkuona shida kuacha kazi wiki nzima kuja kumpa Mungu ibada katika sikukuu hii, Mungu anataka watu wa jinsi yenu. Si tungejipa kaamina sisi wenyewe, maana yupo wa kutupatia. Kundi la Kaini ni kundi linalowakilisha watu wote wanaodai kumwabudu Mungu, lakini wakitegemea matendo yao kuokolewa. Pastor ametufundisha hiyo ni ibada ya ubinafsi isiyofuata maelekezo ya Baba. Hii si ibada ya kweli, kwa sababu ni ibada inayofuata mapokeo, inaacha maelekezo ya Mungu, haiendi sawasawa na Mungu. Na kumbuka, kumwabudu Mungu bila kufuata lolote analokuagiza ni sawasawa na kufanya ibada ya bure, kwa sababu imeacha maelekezo ya Mungu, amri za Mungu, ikafuata mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya wazee, kama Yesu mwenyewe alivyothibitisha katika kitabu cha Marko sura ile ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 9, utaiangalia kwa wakati wako. Lakini sasa sisi tusonge mbele kidogo, tusonge mbele. Kuna mambo gani ya kuzingatia ili ufanye ibada ya kweli? Aha. Kabla hujafanya ibada, kabla hujafanya uchaguzi wa ibada, kwamba ni miungu au ni Mungu, kwamba ni abudu mzimu au ni abudu ng'ombe au ni abudu mke au ni abudu mume, Jiulize maswali makuu yafuatayo. Moja, ninapaswa kumwabudu nani? Maana wako wengi wanaodai wanataka wanastahili ibada. Wako wengi, si mnajua hiyo watu wa Mungu. Kila mtu anataka ibada. Mbili, kwa nini nimwabudu huyo niliyechagua kumwabudu? Lile swali la kwanza, umemchagua nani? Basi ndio inakuzalishia swali la pili, huyo uliyemchagua ni kwa nini umemchagua kumwabudu? Tatu, ibada ya kweli inahusu nini? Na usiwe na majibu ya haraka, maana majibu sahihi kwa maswali hayo yote yatakuongoza kufanya ibada ya kweli na kumcha Mungu wa kweli kwa uzuri badala ya miungu mingine. Itakusaidia. Sasa baada ya kujua hayo, hebu sasa tupate majibu sahihi kwa kila swali kutoka katika maandiko matakatifu. Ninapaswa kumwabudu nani? Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka la 7. Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka la 7. Biblia inasema, nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Bwana asifiwe sana. Ninapaswa kumwabudu nani? Ninapaswa kumwabudu na kumcha Mungu wa mbinguni na kumtukuza yeye tu, na wala sio miungu mingine, wala sio kiumbe kingine chochote, kwa sababu kumsujudia Mungu ni kumwabudu muumbaji huyo tu. Kumsujudia ni kumwabudu, na kumwabudu tunamwabudu muumbaji.
Mathayo aliandika akimnukuu Yesu katika Yohana 4, Mathayo 4 fungu la 9 hadi la 10, akasema, Mathayo 4:9-10, akamwambia shetani akimjaribu Yesu, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu mwabudu yeye na wengine.
Wako peke yake.
Umwabudu yeye peke Umwabudu Mungu peke
Yake. yake.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa fungu hilo tu, si wengine wote imekula kwao. Wale miungu wengine si imewakata kwa fungu hilo. Anabaki kutawala mfalme mpaka. Kwa nini sasa ni mwabudu huyo Mungu? Maana ndio lilikuwa swali letu la pili. Kwa nini huyo Mungu peke yake ndiye aabudiwe na wengine tusiabudiwe? Baki fungu la 7 lile lile tulirejea. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Sababu ni ipi? Tunamwabudu Mungu wa mbinguni kwa sababu hakuna mwingine aliyeumba. Yeye ni muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Sio tu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Sikia, alimuumba na mwanadamu, aliniumba na mimi, alikuumba na wewe, alituumba sote kwa namna ya pekee na ya ajabu. Penda maneno haya katika Zaburi 139. Nayapenda sana. Katika Zaburi ya 139:14. Huyu mtunga Zaburi akasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Ya namna gani? Matendo yako ya ajabu na nafsi yangu yajua.
Tumeumbwa kwa namna ya ajabu, rafiki yangu, kwa namna isiyoweza kuchunguzika wala kuelezeka. Wanasayansi tunawaheshimu, wanafanya kazi kubwa, wanatusaidia sana maishani, si mnafahamu hilo? Lakini pamoja na yote na uwezo waliokuwa nao, katika hili kuna mahali wanakwama. Ndio maana kunafika muda wanatangaza, wapendwa, ndugu wale wa mgonjwa aliyeingizwa huko, tunaomba mje hapa. Ukisikia tangazo hilo la daktari, anza kujikaza tu. Ushike mangapi?
Mawili.
Moja au la pili. Mimi nashangaa mtu anayeishi hapa duniani hajitayarishi kufiwa. Namuona wa ajabu. Wakati Biblia imesema kufa mtafanyaje?
Mtakufa.
Wewe hujitayarishi kufiwa. Kila ukitokea msiba unazimia. Ukitokea msiba unazimia. Na ukifa kifo cha namna hiyo umekufa kizembe kama Yuda. Ndio nakwambia mimi. Umekufa kizembe kama Yuda. Cha ajabu ni kipi sasa? Kwani wewe hukujua kama tutakufa? Mimi sasa hivi nikidondoka hapa ti okota mkaziki. Hakuna cha kushangaza. Andiko limetimia la uharibifu wa shetani. Mama nani, kaa ukijua mume wako siku moja atadondoka ti atanyoka. Baba nani, kaa ukijua mke wako siku moja atanyooka. Nyie watoto, wazazi siku moja watanyooka. Kaa ukijua mchungaji wako huyu siku moja naye atafanyaje?
Atanyooka.
Sasa unasimia simia simia. Usife kifo cha kizembe. Mungu ametuumba kwa namna ya pekee ambaye haiwezi kuelezeka. Fikiria uwezo wa lenzi iliyomo kwenye macho. Ina uwezo wa kuona hivyo ulivyo navyo. Wanafika mahali wanasayansi wanasema, bana, kwa tatizo la macho hayo ulionalo, tukuwekee tu macho ya bandia. Mjanja ni nani hapo kati ya Mungu na wenyewe hapo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kutokana na uwezo wa Mungu alivyomuumba mtu katika namna ya upekee, uumbaji ni msingi wa ibada kwa Mungu wa mbinguni. Na imani yetu imejengwa katika ukweli kuwa Mungu ni muumbaji, kwa hiyo anastahili kuabudiwa yeye tu. Sababu ya kwanza ya kumchagua Mungu ni kwa sababu yeye ni muumbaji, ameumba mbingu na nini na vyote, akiwemo nani?
Mimi.
Bwana asifiwe sana. Kwa nini ni mwabudu Mungu wa mbinguni? Fungu letu kuu, Zaburi 95 fungu la 6 na la 7. Zaburi 95 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, njooni tuabudu, na nyinyi mkaitikia mkaja hapa. Tusujudu, tupige magoti mbele za nani? Angeishia tu Bwana, labda tungeanza kuhangaika, lakini imeendelea, Bwana aliyetufanyaje? Kwa maana yeye ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Kwa hiyo ibada ni kwa ajili ya Mungu na sio kwa ajili yetu sisi. Na kama ndivyo, basi ibada isitokane na watu, ibada isitokane na utamaduni, ibada isitokane na mahitaji yetu. Ndiyo maana mchungaji yule hapa Malongo anapambana na kipengele cha ibada ya muziki. Tumekigeuza kiwe kwa ajili yetu, kwamba tukiimba ule mwingine wa kuabudu hainogi, lakini tukiimba ule wa kwa ajili yetu tunaburudika. Kwa hiyo tunampa Mungu ibada kwa sababu yeye ni muumbaji. Lakini sababu nyingine ya pili ya kumwabudu Mungu wa mbinguni ni kwa sababu baada ya kutuumba tulianguka dhambini, lakini ni yeye tu akaja kutukomboa kwa gharama kubwa. Wapi? Msalabani. Alitukomboa msalabani. Sasa Kuna mambo fulani, kuna fungu ambalo nikuletea hapo kitabu kile cha Waefeso 1 fungu la 7. Waefeso 1 fungu la 7 inathibitisha Waefeso 1 fungu la 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye Kristo tunaokolewa kwa katika dhambi. Hakuna miungu mingine iliyokubali kufa msalabani kwa ajili yetu. Ni Kristo pekee aliyekubali kufa kwa ajili yetu. Kwa nini tusimwabudu peke yake? Mingine haiwezi kutukomboa. Sababu ya tatu ya kumwabudu Mungu wa mbinguni, kwa sababu yeye ni hakimu wa kweli asiyependelea wala kumwonea mtu katika hukumu yake. Rejea Ufunuo 14:7. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanyaje? Kwa hiyo ni yeye atawahukumu walio hai na waliokufa, kwa mujibu wa Timotheo wa pili sura ya 4 fungu la kwanza. Timotheo wa pili 4 fungu la kwanza. Nayo inasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Kwa hiyo tunapoabudu tunatakiwa tujue kwamba kuna saa ya hukumu inafanyaje? Inakuja. Na hakimu ni Mungu ambaye anajua mangapi? Siri zote za mioyo ya mwanadamu ziko uchi mbele za Mungu, wala hatuwezi kuficha lolote mbele zake. Hakuna mahali pa kujificha ili Mungu asione matendo yetu, mawazo yetu, asisikie maneno yetu. Hakuna mahali pa kujificha. Katika Mhubiri 12 fungu la 14 Biblia inasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi. Kanisa, Mungu ataleta hukumuni kila nini? Lile debe lako la kupimia lile uliolifanyia, uliolinani nani hivi, litaletwa nalo hukumuni hiyo kazi. Ile mizani yako ulioinani nani huko italetwa hukumuni. Lile shamba unalolimia mailizi litaletwa nalo hiyo, italetwa hiyo kazi hukumuni. Ile yale matambiko ya kishirikina kwenye mifugo yako, hiyo kazi nayo italetwa hukumuni. Hayo mailizi wanaofungwa watoto viunoni na machalechale waliochanjwa mwilini watoto, italetwa nayo hukumuni hiyo kazi. Wafanyakazi wa serikali mnaofanya katika taasisi za umma, ule uwajibikaji usiokuwa wa uaminifu, hiyo kazi italetwa hukumuni. Unatoroka kwenye ofisi ya serikali, unaacha koti kwenye kiti, unaenda kulima shamba lako, unaenda kuangalia mifugo yako. Muda wa mwajiri, muda wa serikali, italetwa hukumuni. Nyinyi wafanyakazi wa Onika, kuwakilisha wafanyakazi wa shule zote za binafsi na sekta zote za binafsi, fanyeni kwa uaminifu. Lakini ukikata kona italetwa hukumuni. Nyie mnaofanya vibarua vya kupalilia mashamba ya watu, halafu mnafukia fukia nyasi, italetwa hiyo kazi hukumuni. Nyie mnaotuuzia bidhaa tukiwa kwenye mabasi, mnatuuzia viazi, juu umeweka manene manene, chini umedanganya, italetwa hukumuni. Nyinyi mnaotuuzia nyanya, juu umeweka zilizonona, chini masaro, italetwa hukumuni. Malizia na zote ambazo sijataja, usiseme mimi nimepona sijatajwa. Hiyo hiyo unayowazia umepona, italetwa hukumuni. Italetwa hukumuni. Mungu amesema kila kazi Ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la nini? Likiwa jema au likiwa baya, litaletwa wapi? Yale mnayokaa faragha kuwateta watu yataletwa hukumuni. Ule ukuta mliojifichia ndio utakuwa shahidi. Yale yanayofanywa kwa siri ndani ya vyumba vya wenzi katika ndoa yataletwa hukumuni. Wale tunaomaliza ibada tunaenda kujipongeza kidogo, italetwa hukumuni. Italetwa hukumuni. Kila kitu kitaletwa katika hukumu. Kwa hiyo ndugu zangu, sikia, katika watu wengine wanadhania kwamba eti Mungu wao anaona tu hapa Oneka shuleni. Kwa hiyo Mungu wao anaona Shigamba, Mungu wao anaona Izumbe, na ndio maana wapati shida kulipa nauli kwenda Mwanjelwa. Ameupigia simu mchepuko, tukutane hapo. Kwa vile Mungu wako mwisho wake ni Shigamba. Wengine Mungu wao haoni usiku. Kwa hiyo ndio maana wanasubiria giza, wanaingia katika zinaa. Wengine Mungu wao ni kutoka nje ya nchi, kwa sababu Mungu wao anaona taifa moja tu la Tanzania, kinyume na Zaburi 139 fungu la 7 hadi 12. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana, na giza na mwanga kwako namna gani?
Sawa sawa.
Kwa hiyo usiku unapoteza muda tu, fanyaga hata mchana tu hapo.
Kwa hiyo usiku unapoteza muda tu, fanyaga hata mchana tu hapo. Hata kwenda kujificha kule unahangaika tu, malizia hapo hapo tu, hapo hapo. Yaani hakuna unalomficha. Zile zaka za usanii zinazotolewa kwenye boksi la sadaka, ilitakiwa ulipata milioni 10. Ukweli roho yako ni shahidi, ulitakiwa ulete milioni 2 zaka na sadaka, umeleta 100,000. Hey, hey. Mungu aliona usanii huo. Kuna pa kuponea watu wa Mungu. Situfanye tu ibada katika roho na nini. Ibada ya kweli inakuelekeza kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako. Torati 6 fungu la 4 mpaka la 5. Torati 6 fungu la 4 mpaka la 5. Biblia inasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye wangapi? Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika uelewa wako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika matamanio yako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika kila kitu. Nguvu zako apate Mungu kwanza. Kipawa chako apate Mungu kwanza. Na mfano mzuri wa kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika kila kitu ni Nuhu. Nuhu katika Mwanzo 8 fungu la 20. Mwanzo 8:20. Sorry. Mwanzo 8:20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Ukisikia tu madhabahu inajengwa, hiyo ni tendo la nini jamani? La ibada. Akatoa katika kila mnyama aliye namna gani? Sio vimnyama vilivyougua ugua.
Sio vimnyama vilivyojichokea chokea, sio najisi. Katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, sio vikuku vilivyoanza kujialishia. Kwa hiyo kapu la sadaka linageuka kuwa la kutupia, sio nguo zilizokuchanikia nyumbani, zilizopayuka ndio unakuja kuweka eti wahitaji wakasaidiwe. Nimeona nisitupe wapendwa, watu wa Mungu nao wakavae. Akileta ambayo bado nzuri, alafu mhitaji yule akawa ni wa kanisani, akivaa Jumamosi hiyo hakuna tena ibada. Na sasa tukiwapa hata wazivai, wakizivaa unawapigia muziki. Na katika ndege, kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Kwa hiyo Ibrahimu huyu Nuhu alimfanya Mungu kwa kwanza katika vitu vizuri alivyokuwa navyo. Ukijua Mungu ni muumbaji, ukijua Mungu ni mkombozi, ukijua Mungu ni hakimu, utamfanya kuwa wa kwanza maishani siku ngapi? Utamfanya Mungu kuwa wa kwanza wakati, utamfanya Mungu kuwa wa kwanza mahali. Hata ukiwa safarini kwenye basi mule utakuwa ni Mkristo. Ukitaka kujua Wakristo wa kweli pia ni pamoja na kwenye basi. Alikata siti ya dirishani, amekuta mwingine ametangulia. Sikiliza lugha anayomtolea kule, utajua ni Mkristo. Ibrahimu anamfanya Mungu kuwa wa kwanza. Mfano wa pili ni mama wa Sarepta aliyetoa hata chakula cha mlo mmoja tu aliyokuwa nao kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Yule mama, wote mnaosoma Biblia ni katika Wafalme wa Kwanza 17, sikulileta hapa, lakini nataka unisikilize tu. Anapoendewa na yule mtumishi wa Mungu, nani? Nani? Elia. Anapomwambia nipe chakula nile, anamwambia ninaunga namna gani tu? Ngumi, nataka nipate na kuni mbili. Sasa kuunga kupigwa na kuni mbili si baraka? Nikale na mwanangu nisubiri kifo cha njaa. Anamwambia hayo unaosema sawa, ila kaniletee kwanza, kanitengenezee mimi kwanza mtumishi wa Bwana nile. Hivi kama ni mchungaji nimekuja kwako, umeniambia nimeomba chakula, umenipa maelezo haya, ninakwambia sawa, ila hicho hicho kikonzi kiwa niletee kwanza hapa nile. Bado unaniamini mimi na roho wa Mungu? Bado unasema wewe ni mtumishi wa Bwana? Basi hicho kinachokufanya upate shida ndio hicho hicho na ungefanya. Lakini kwa anayemjua Mungu akampa mtumishi wa Mungu kwanza. Ukijua kuabudu havikupi shida. Amen. Alimtoa mtoto wa pekee kuwa sadaka kwa ajili ya Bwana. Si mnafahamu huyu mtoto alingojewa kwa muda gani? Mama hajazaa muda wote mpaka siku zimekoma. Amepatikana katika siku zilizokoma. Baba anaambiwa na Mungu, sadaka ya leo nataka huyu mtoto. Na mzee alijua, nikimwambia mama hapa patachimbika. Sasa nifanyeje? Acha tu nitembee. Kufika kule kijana njiani, baba, mbona kuni zipo, moto vipi mnyama? Awe twende, patapatikana mbele. Kufika kule, lete mikono. Lala hapo. Halafu kinatolewa kisu. Mungu aliuona ule mkono umetoka wapi? Umetoka wapi? Akamwambia acha, nimeona sasa. Kijana akafunguliwa. Biblia haijasema hayo, imenyamaza. Ila akili yangu inanituma kwamba yule kijana alipofika njiani alimwambia mama, baba akisema mwende wote ujiangalie. Haijasema hayo Biblia, haijasema. Lakini
Anastahili kupewa, anastahili kuabudiwa. Mwanzo 22:10-12. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Mwanzo 22 mstari wa 10 hadi wa 12. Ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha nani?
Mungu.
Unamcha nani?
Mungu.
Iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Mungu anajua sasa wewe unajua kumcha kwa sababu haumzuilii zaka.
Amen.
Kwa sababu haumzuilii sadaka.
Amina.
Wote mnaojitahidi kuzipunguza punguza zaka kwa kuwa Mungu amewabariki pakubwa, hamjajua kumcha Bwana.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.